Mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba muungano wa kitaifa wa maafisa wa kliniki humu nchini KUCO umetoa makataa ya siku 14 kwa Wizara ya Afya na Tume ya Kuajiri Watumishi wa Umma humu nchini PSC ili kushughulikia swala tata la utendakazi wao. KUCO inalalama kwamba haijashirikishwa katika uamuzi uliofanywa na PSC pamoja na Wizara ya Afya kuhusu wafanyikazi wao, uamuzi wanaosema unawakandamiza na kuwadhalilisha kikazi na kimaendeleo. Viongozi wa muungano wa KUCO wakiongozwa na mwenyekiti wao Peterson Wachira na katibu George Gibore wamesema kwamba ni jambo la kusikitisha kuwa wengi wao wamehitimu kupandishwa vyeo, ila kwenye maamuzi yao ya PSC na Wizara ya Afya hawezi kupandishwa vyeo.
Forever, for the union makes us strong.
Muungano wa maafisa wa kliniki humu nchini KUSO umetoa makataa ya siku 14 kwa serikali kupitia Wizara ya Afya na Tume ya Kuajiri Watumishi wa Umma PSC kushughulikia makubaliano ambayo wanadai yanawakandamiza kikazi. KUSO imedai kuwa PSC na Wizara ya Afya walibuni sheria za kuongoza maafisa wake kazini bila kuwahusisha, hili likizua mgogoro kati yao na serikali. Wakizungumza na vyombo vya habari katika jijini Nairobi, George Gibore ambaye ni katibu mkuu wa KUSO amesema sheria hizo zinawakandamiza maafisa wa kliniki.
Na wasiposikiza, nafikiri kwamba kisheria, nchi yetu ambayo inaongozwa na sheria, tuna namna ingine ya kuweza kutafuta majibu kwa haya maswala. Lakini kabla tufanye hivyo, tumewapatia muda wa siku 14 ili waweze kutusikiza na waweze kurekebisha yale maswala tata ambayo sisi tumeyaibua.
Wamesema kuwa hawana ufahamu wa jinsi mikakati na sheria hizo zilizobuniwa na kufichua kuwa miaka 6 iliyopita PSC ilibuni hatua ambazo zinafaa kuchukuliwa ili kuwapandisha madaraka maafisa kazini, ila kufikia sasa hakuna chochote kilichozingatiwa.
We are not aware how these structures are developed. An organogram, now that it went without the participation of healthcare workers who are the implementers, it becomes very difficult to roll out most of the things in the ministry for the good of the ministry and also to bring harmony. Let it be stopped and stakeholders to be called upon and let them make their contribution as it has always happened.
Maafisa wa kliniki huwa viungo muhimu katika hospitali za umma kwa kuwasaidia manesi na madaktari katika utoaji huduma kwa wagonjwa. Na kulingana na Peterson Wachira ambaye ni mwenyekiti wa KUSO, ikiwa serikali haitazingatia malalamishi yao chini ya wiki 2, watachukua hatua za kisheria.
There is a clique of a few people, a homogeneous group that has the same training, have the same experience, but who have come together and they decide on anything that happens in that ministry. We want to tell Kenyans that we have a problem in the Ministry of Health. The problem in the Ministry of Health is that we still have the Mafia House Cartel, a group, an exclusive club of individuals who have aligned themselves with whoever they need to ensure that their own interest, and most of the programs that are coming from there, they are not programs that are aimed at helping the Kenyan. They are those that feed into the ulterior motives and interests of that cartel.
Na mtazamaji, maafisa hao wa afya wamesema kwamba wamekuwa wakidhalilishwa na Wizara ya Afya pamoja na idara ya PSC ambayo huwa inawaajiri, huku akisema kwamba iwapo matakwa yao hayataweza kuzingatiwa kwa siku 14 zijazo, watakuwa wakichukua hatua za kisheria. Nikiripotia Dira ya Hope TV, langu jina ni Nelias Wanjiru.